Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kwenye Qur'ani akasema amewatendea wema kuwatumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika amewatendea wema kuwatumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli ukiangalia mambo yalipokuwa yanaenda kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhulma zilipokuwa zimeenea, zinaa zilipokuwa zimeenea, mapombe na wanadamu, wanawake walikuwa wakizikwa hai, na machafu yalipokuwa yameenea, fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, rahma kwa watu wote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa neema kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya kututumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema kama hii yataka ishukuriwe, na namna ya kuishukuru ni kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuelewa haki zake nini kwetu sisi. Hiyo ndio itakuwa hotuba yetu ya leo. Nini haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wafuasi wake waumini? Ana haki gani na sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni yeye mwenyewe aliyotufundisha haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza haki ya mke na mumewe na mzee na watoto wake, haki ya mwanao kwako wewe nini, na yeye haki yake nini. Wewe haki yako kwa mtoto wako ni nini, na mtoto wako pia ana haki, jirani yako ana haki, Muislamu mwenzako yule Muislamu mwenzake ana haki. Aliyotufundisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki na sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki na sisi, na haki yoyote kama huitekelezi utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mfano, haki ya mke wako kama humpi haki yake utakuja kuulizwa mbele ya Allah. Haki ya mtoto wako huifanyi uitekelezi, utakuja kuulizwa mbele za Allah. Haki za Mwenyezi Mungu utekelezi, utakuja kuulizwa mbele za Allah. Na haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza tuzijue nini, alafu tuzitekeleze hizi haki kabla hatujaulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ni sababu ya kuongoka watu, sababu ya kutoa watu kwenye giza na ujinga kuwapeleka kwenye nuru ya elimu, watu kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua haki nini na dhulma nini, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja na mafunzo kama hayo. Sasa haki yake ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki yake ya kwanza ni al-imanu as-sadiq, kumwamini kikweli kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamini maneno yake, kumwamini ndani ya moyo wako, kumwamini juu ya ulimi wako na vitendo zako zionyeshe kwamba wewe umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si tu kusema mimi namwamini, lakini unafanya mengine. Kumwamini kwa kweli kwa kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli. Akisema kuna moto ni kweli, akisema kuna pepo ni kweli, naamini sina shaka. Akisema kaburini kuna malaika watakuuliza maswali ni kweli, akisema sirati lazima tuvuke, mimi hilo ni kweli. Kuamini yote ni lazima, kwa sababu sisi lazima kuamini mambo ambayo hatukuyaona. Hatukumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumwamini. Hatukuona pepo, lazima tuamini. Mtihani wetu ni hapa. Hatukuona moto, lazima tuamini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam mambo haya ambayo sisi hatukuyaona akamwonyesha. Alipochukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye Al-Isra wal Mi'raj, kupelekwa mbinguni kupatiwa sala, amezungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akapelekwa peponi kuiona pepo, akapelekwa motoni kuona moto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo sisi tumeambiwa mtihani wetu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mambo ambayo hatukuyaona. Kwenye Suratul Baqara, Alif Lam Mim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wenye kuamini kwa mambo ambayo hawakuyaona. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima chochote aliyokuja nacho uamini bila shaka kwamba chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alomtumiliza akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajizungumzii kwa akili zake na hawa zake, chochote anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima haki yake wewe mwanzo kabisa umwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila aliyokuja nayo ni kweli na uyatumikie. Amesema haya tufanye, tuyafanye, haya tusiyafanye, tusiyafanye. Kuna moto mkae mbali nayo, mkae mbali, fanyeni amali, mtakwenda peponi, tufanye bidii, ndio utakuwa kweli umetekeleza haki ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni al-imanu sadiq, kumwamini kwa moyo wako, huna shaka kabisa, na kwa ulimi wako kwamba aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye sura Mujadala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumwamini mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia sisi ujumbe wa Allah